Salamo guys, there have been two major fire incidents along Luthuli Avenue within a span of 3 days. Property worth millions of shillings has been destroyed. You tend to wonder, is this a business rivalry or what? Reports from the Kenya police indicate it was an electrical fault. But in Kenya, we tend to lack well-trained fire investigator specialists and also well-equipped firehouse with fire engines and well-trained firefighters. Let's hear what Kenyans had to say.
Guys, allegedly another fire has broke out at Luthuli Avenue. Another building has caught fire. Juzi tu moto ingine ilitokea. Sahi sahi naona live ya mtu moto imetokea. What is causing all these fires at Luthuli, guys? Is someone trying to sabotage people's business? What is really happening? Alafu wazima moto, you all are so slow. Ingekuwa maandamano, saizi hizi maji za pink zingekuwa zimejaa tao.
So, Wakenya wenzangu, as I'm recording this, a house is on fire at Luthuli Avenue. Sio ile ya last week, ya this week. Tulisema Trump na FBI watafika Kenya kama evidence imeisha, lakini huwezi elewa. Have a good night.
Guys, tena kumeanza kuchomeka. Jana ilikuwa Ramogi House. Saizi Electronics House inachomeka. Hey guys, ni kama saa hii Luthuli kwanza itafungwa. Kwanza tuchinje tutoe maswara zote. Saa hii moto imeanza saa hii guys. Saa hii kuna moto Electronics House. Saa hii wasee wameanza kufunga shop. Juzi tulikuwa na moto ingine kubwa sana ilienda 2 days. So guys, mnaweza ona vile. So hii ndio nyumba inachomeka guys. Juzi tulikuwa na moto ingine kubwa Luthuli Avenue. Saa hizi moto inachomeka. Saa hizi moto inachomeka, hii inaitwa Electronics House. So bado kuna wasee, ukiangalia utaona kuna wasee. Ukiangalia kuna moto inatoka huko juu. Unaona? Ukiangalia kuna moto inatoka huko juu. Na bado kuna wasee. Oya, simtoke, mtoke huko. So kuna wasee huko. Guys, building inachomeka but wasee bado wanasave vitu zao. Ukiangalia huyu msee anaambia mtu wako huko ndani atoke. It's so sad. It's so sad guys. Nigongeeni screen at least to reach wasee wengi. Hizo ni glasses zinaanguka. Hizo ni glasses zinaanguka guys. Ako floor gani? Ako floor gani? Second floor. Hapo ni karibu. Oi, nani atazima hii stima haki ya Mungu? Hii stima italipuka hapo. Unajua hii stima iko on. Hii stima bado iko on. So tunaomba guys tuzimiwe stima bana. Tuzimiwe stima guys.
Watu wakae mbali.
Sawa sawa sawa. Oi guys, tunaumia, tunaumia watu wangu. Moto imekuwa mob sana guys. Iko Luthuli Avenue, iko Luthuli Avenue guys.